Nyingi tatizo linapotokea unalopitia kuna adui nyuma yake. Tulizungumza mambo kadha wa kadha, lakini kwa sababu leo tunashughulika na hilo tatizo, natamani nipige hatua nyingine hapa. Tusome kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8. Na unisikilize vizuri sana hapa, kuna jambo muhimu sana. Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka 12.
Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema mstari wa 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 10, haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Mstari wa 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Mstari wa 12, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Adui akimuona mtu amebaki kama alivyo, yaani hana kitu, huwa hashughuliki naye. Adui akimuona mtu yupo tu hana chochote, huwa hashughuliki naye, hana muda naye, anamwacha tu. Isipokuwa adui anapomuona mtu anataka kuinuka, adui anapomuona mtu anakwenda kubarikiwa, adui anapomuona mtu anakwenda kuongezeka, hapo ndipo anapoinua vita vikubwa sana kwa mtu huyo. Siku zote shetani hapendi mtu kustawi, hapendi mtu kuongezeka. Hapa tuliposoma, kilichomtesa sana Farao ni ongezeko. Hao watu hawa, kilichomsumbua sana Farao ongezeko. Kumbuka tunazungumza roho zinazozuia mambo makubwa ya baraka yasitokee. Roho inayozuia, tunaweza tukasema roho inayozuia ongezeko, roho inayozuia mtu kutoka mahali kwenda mahali pengine. Hiyo roho ni hatari sana. Adui shetani anashughulika na eneo hili. Tumesoma Biblia kwamba huyu mtu akaagiza kwamba hawa watu ili wasiendelee kuongezeka, wapeni kazi ngumu mno, miili yao ichoke kabisa. Hakikisha mnawapa kazi ngumu mno mno mno. Anachokishughulikia ni ongezeko. Nataka kusema hii roho nyingine ambayo inafanya kazi kubwa sana kuzuia mambo makubwa katika maisha ya mtu. Roho hii nimeandika ni roho ya magonjwa, kwa sababu huyu Farao anapiga miili, anasema wafanye kazi ngumu, miili yao ichoke. Sasa kwa nini nazungumza habari ya magonjwa kwamba ni roho ambayo inafanya vita, inazuia mambo makubwa ya baraka yasitokee? Nimeandika hivi: adui husababisha magonjwa kwenye miili ya watu, na kama sio wewe basi wale wanaokuzunguka. Utanielewa baadaye ninachokizungumza. Hii ni silaha anayoitumia sana shetani. Yaani unasukia tu wewe huyo huyo, wewe huyo huyo, kabla hujapata pesa mko vizuri tu, pesa umeikamata, ghafla inaibuka magonjwa. Yale magonjwa yanatafuna zile pesa, yanatafuna zile pesa, yanatafuna. Zikiisha na magonjwa ni yeye anatulia kwanza. Farao akasema watumikisheni kazi ngumu mno, wachoke, lengo wasiongezeke. Acha nikwambie kitu hiki. Baba mmoja akastaafu. Alipostaafu tu, zile pesa zilipoingia, zile mafao yake yalipoingia tu kwenye akaunti yake, kilichofuata akaugua magonjwa ambayo hajawahi kuugua, magonjwa yaliyopelekea mpaka akapelekwa nje ya nchi. Akahangaika nayo magonjwa we mpaka pesa yake ya kustaafu ikaisha. Ilipoisha tunaye akapona, wakamrudisha nyumbani. Ndio unaweza kukuta wastaafu wengi wanakimbilia kwenda kulinda. Kustaafu maana yake ni kupumzika. Hela yote imekung'utwa na adui, imekung'utwa, imepigwa kwa magonjwa. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, ukiona umekamata pesa yako, umeishika pesa, halafu ghafla yanaanza kuibuka magonjwa, yanaanza kuibuka shida fulani, jiulize mara mbili. Kuna roho ya umasikini iko pale, inataka kupiga hizo pesa, inataka kuziharibu hizo, alafu baadaye kuache mweupe. Alafu hii roho Tabora. Tena yule baba hakuwa mshirika pale kanisani kwangu. Yeye aliamua kujiua. Kwa nini aliamua kujiua? Alienda akakopea pesa benki kwa nyumba yake. Kwa ile hati ya nyumba akaiweka kule benki. Kwa akakopa, alichukua kama milioni 15 akaikopea. Kwa lugha nyingine nyumba iko benki, ingawa unalala lakini iko benki. Alipokopa amechukua zile milioni 15. Yule baba alikuwa ni mtu wa biashara za miche. Kwa hiyo alikuwa amepata tenda ya miche ya mikorosho karibia si laki ngapi huko. Sasa mtaji akawa hana. Akaamua kwenda kukopa. Anasema mimi nifanya biashara wa miche, siwezi kushindwa. Miche nimeshapata oda tayari, miche zaidi ya 100,000 ya mikorosho. Kwa akakopea. Ile amekopa akazichukua zile pesa. Sasa akazileta nyumbani, anaishi yeye na mke wake. Ile ameziingiza ndani tu pa kesho yake wanatafuta pesa hazipo, tafuta pesa hazipo, wanahangaika wanatafuta hazipo. Akaanza kuwaza, nyumba yangu inaenda, nyumba yangu sasa inaondoka, hii nyumba inakwenda. Hajakaa vizuri, watu wakaanza kutafuta namna ya kumsaidia, tafuta namna ya kumsaidia. Hajakaa vizuri, kuna mtoto wake alikuwa kwenye madini madini kule, akamtumia pesa. Ile anamtumia pesa ili akaanze kulipa kule, akaanguka akavunja mkono. Maana yake akaanza kutibu sasa, ile pesa ametumiwa na mwanae ili angalau aanze kulipa kule, akaanza matibabu. Roho ya magonjwa kuto kuongezeka inapiga, hakuna kuongezeka, hakuna kupokea mambo makubwa ya baraka. Ikamkumuta hapo. Mwisho yule baba akaona ya nini, akaamua kujitundika, kujinyonga. Na mke anamdaka, anamwambia unafanya nini? Anasema bora nife, uzee huu ninyang'anywe nyumba yangu hii, bora nife. Mkononi amefunga, wamefunga ule mkono kwa sababu umevunjwa. Anashughulika hivyo mke wake kumsaidia. Huko nje alikuwa na mabanda ya kuku, tena yale makuku yale alikuwa ametafuta yale makuku makroila yale makuku mabonge bonge yale yakaibiwa yote. Kwa hiyo huku wanamtuliza, wamtulize moyo kwamba wanatulia, huku na kwenyewe tayari wamebeba. Sasa si unaona hii nyumba yangu inaenda hii. Shetani hataki ongezeko. Nyuma ya tatizo hili lililowakuta wana wa Israeli alikuwepo mtu anayeitwa Farao, anayelipushi lile jambo, anayelisukuma lile jambo. Wapeni kazi ngumu ili mili yao iharibike, mili yao ichoke. Kuna anayesababisha yuko nyuma, fanyia hivi na hivi. Mungu atusaidie sana jamani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nazungumza na wewe jambo hili muhimu sana. Ukianza kuona dalili za namna hii, elewa adui yuko kazini. Kuna wengine wanachukulia jambo hili kama kawaida. Mimi sikatai magonjwa, lakini hakikisha mambo mengine usiache nje nje. Tulisoma kitabu gani cha Hosea? Sura ya ngapi? Sura ya 7, sura ya 3 mstari wa 9. Soma hiyo andiko Hosea. Hii andiko la Hosea usiliache. Soma. Watu hawana habari. Hosea.
Tasoma kitabu cha Hosea sura ya 7 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, wageni wamekula nguvu zake,
Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari.
naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake.
Naam. Huko na huko, naye hana habari. Yaani wewe unaona kabisa hizi dalili hizi, kuna adui hapo, huna habari. Unasikia tu paa, kuna manono yanakuja, pesa hizo ghafla tunasikia sijui ukavunjwa mguu, sijui ukapata shida hii, sijui ukafanya hivi, sijui ukafanya hivi. Nilicheka mtu mmoja, yeye aliamua akasema hamna hii. Amehangaika, amekusanya pesa, amekusanya pesa. Kuna hii, kuna akaunti hii wanaita akaunti ya nini hii? Ambayo yenyewe hata kama una shida ipi mpaka ule muda fulani ufike ndio kazichukue. Mnaifahamu hiyo akaunti? Aha. Sasa huyu bwana kazibana hizo hela. Majira sasa yamefika kwamba sasa nikazichukue. Alikuwa anataka kununua kiwanja aanze ujenzi. Ile amezichukua tu, baba yake akavunjika mguu. Sasa huyu jamaa alikuwa anajua adui, akasema kavunjika mguu baba, naenda kununua kiwanja kwanza. Naenda kiwanja kwanza.
Sijakwambia usimtibu baba yako. Bwana asifiwe. Anaendea kiwanja, akanunua kile kiwanja, akaanza ujenzi huko, anatibu baba. Shetani akaanza tena, anapiga huko, hakuna. Akaingia kwenye maombi, huyu ni adui, anataka kumaliza pesa zangu, huyu ni adui huyu. Sasa kuna watu hawana habari, yaani unashukia tu pesa yako, roho ya magonjwa inamwagika, pa, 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 pa. Inakula kule, inakula kule, inakula kule, inakula kule, halafu zikiisha inakusubiri. Yenyewe ina akili, inajua zimeisha. Ni lazima uwe na habari, ni lazima ustuke, na tunapostuka tunakimbilia kwenye magoti, tunakimbilia kufanya vita hiyo roho inayozuia. Kuna mtu mmoja akawa ananisimulia, yeye anasema mtu mmoja mama yake akaugua, hali yake ilipokuwa ngumu akapelekwa nje ya nchi. Kwa vile alivyokuwa anampenda mama yake, akauza nyumba, akamtibisha mama yake nje ya nchi. Kumtibisha akafualika, na huku nyumba ameuza. Hapo kama ni Simba na Yanga, ngoma bila bila, ila wewe amekunyoosha. Tatizo watu huwa wana tabia ya kunyamaza. Ninachokitaka kwenye semina hii, uwe ni mtu unayechukua hatua. Unapopewa siri, sasa zile siri usibaki unamsimulia mwenzako. Zile siri anza kupambana. Ndio, huyu ni adui huyu. Sasa kama ni adui unafanya nini? Si unayo silaha? Piga kwa jina la Yesu. Naongea na watu hapa. Piga kwa jina la Yesu. Kuna vitu vingine shetani anatuonea kabisa, yaani anakuonea kabisa. Anakuonea kabisa. Piga kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani unasikia tu jambo limetoka hili, limetoka hili, kuna mpaka zinaisha. Farao akasema wapeni kazi ngumu hawa, miili yao ikongoroke ili wasiongezeke. Wapeni kazi ngumu. Na kweli wakapewa kazi ngumu. Kumbe huko nyuma, ndio maana jana nikakwambia nyuma ya tatizo kuna mtu, kuna adui anayelisukuma tatizo. Kwa hiyo hapa Farao analitengeneza tatizo kwa wana wa Israeli ili wasiongezeke, wasistawi. Badala yake tufanye tu hivi. Ndio maana nakwambia kuna magonjwa mengine ni ya kutengenezwa kabisa. Kabisa, yametengenezwa kabisa. Siku moja nikamwomba Mungu, nikaanza taja magonjwa, nikaanza magonjwa kanisani, taja magonjwa. Nilipotaja gonjwa la kisukari, mama mmoja akaruka, akajibamiza chini. Po! Kumbe yeye ana sukari. Alishuhudia yule mama, yaani bila aibu, baada kama wiki moja baada ya maombi, alishuhudia bila aibu. Ni mama, ni mtu mzima sana. Lakini akasema mimi nashukuru Mungu jamani. Mimi kwa siku nilikuwa najisaidia kisado. Kisado kinajaa. Nilikuwa na sukari mimi. Anasema toka nilipoombewa siku ile sukari iliondoka. Sio kila ugonjwa unasema tu haya ni mambo ya kisayansi. Wakati mwingine shetani anaweza akatengeneza ugonjwa. Ngoja nikwambie ushuhuda huu mwingine. Nilikuwa nahubiri kanisa moja pale pale Tabora, kanisa moja katika makanisa yetu. Nilikuwa nafanya semina. Nakumbuka Jumapili nikahubiri, alafu nikaombea watu, nikaombea watu, nikaombea. Tumeomba, tumeomba, mama mmoja alibaki anaomba sana. Alafu nikawaambia usiku muamke muombe Mungu. Wakaamka kuomba. Na yule mama akaomba. Yule mama ana sukari na ugonjwa wa sukari. Halafu watoto wake watatu wana ugonjwa wa sukari. Halafu amezika watoto wawili kwa ugonjwa wa sukari. Yule mama alikuja kesho yake nyumbani, anafika pale nyumbani anatetemeka, anamsimulia mke wangu jambo la ajabu. Anasema niliamka usiku wa manane. Lakini angalia muda wote huu mama alikuwa hana habari. Anasema niliamka usiku wa manane. Anasema nilipoamka nikaanza kuomba, nikaanza kukataa roho hiyo, nikakataa roho ya magonjwa kwa watoto wangu. Anasema nikakataa. Unajua baba yake, yani mume wake alikuwa askari jeshi. Hela za kustaafu ziliisha.
Yule baba akawa anatembeza mkaa. Niko madhabahuni hapa, mkaa, amefunga baskeli huko, kaweka kagunia kamoja kamkaa, anatembea, ananyonga, atakayemsemesha askari jeshi. Na walikuwa na cheo tu kizuri, na wamekaa kwenye makambi ya jeshi kwa muda mrefu mpaka mume wake anastaafu. Shetani akamsubiri tu kwenye magonjwa. Mume wake akawa anauza mkaa, yaani anatembea anatuuzia mkaa sisi. Gunia shilingi ngapi? Kule kwetu gunia shilingi 7,000, 8,000 la mkaa. Anaendea porini, afisa wa jeshi mstaafu, kapigwa watoto sukari. Yule mama anasema usiku, mchungaji, niliamka kama ulivyosema, nikaanza kuvunja roho ya mauti na ng'oa kwa jina la Yesu. Ajabu, yule mama alizungumza kitu ambacho kwa kweli nasema Wakristo tunaumizwa kwa sababu mambo mengi tunayachukulia kawaida, kumbe ni adui. Kwa sababu anasema alifika mahali akaenda kwenye chumba cha watoto, akapiga hodi chumba cha watoto. Mama nini anasema naomba Mungu. Anasema akaanza kung'oa, anavunja kwa jina la Yesu. Anasema wakati anaendelea hivyo chumba cha watoto, anasema chumbani palipasuka paa, likatoka joka. Joka kwenye chumba cha watoto. Lile joka likaanza kuwa mbali, naondoka. Mama ndio amechanganyikiwa. Hey! Joka hilo kwenye chumba cha watoto, kumbe ndilo ambalo linatengeneza magonjwa. Yule mama baada ya ile joka kuondoka, watoto wanapimwa visukari vimeondoka, visukari vimeondoka, lakini kisha zika wangapi? Huna habari. Yaani mchungaji, utaona hata hii semina tunapomaliza, utaona wiki inayofuata watu hawana habari. Sasa unaona yaani tulikuwa na semina nzuri kweli. Umuulize umechukua hatua, hana habari. Anakwambia hivi hivi yule mtu atakuja lini tena? Yaani nije tena nikukumbushe tena. Ila kuchukua hatua, ndipo tunapopigiwa hapo. Kuna magonjwa ya kutengenezwa kabisa, yanatengenezwa na adui. Kuna watu ambao wanakwenda kwenye madhabahu ya giza kabisa, huko ofisini kwako wanasema huyu mtu anajidai sana, ngoja dawa yake ndogo. Pa! Unapigwa tu na umepooza upande mmoja. Tena ule ule upande ambao ndio wa kusaini makaratasi. Ndio maana yake unarudi nyumbani hapo tayari. Hujanielewa bado. Mimi nakwambia vitu ambavyo nimefanyia mazoezi. Mimi nimeombea mtu mmoja amehamishiwa Tabora ofisi fulani. Ameingia ofisini kwenye kile kiti, mkono ni kama mbao iliyokauka. Hawezi kuandika. Haandiki. Yaani akifika ofisini ule mkono unakauka kama mbao, haandiki. Akienda nyumbani mkono uko sawa sawa, anaandika tu, ngoja aende ofisini, haandiki. Kwa kuna vitu vya kutengenezwa. Ni lazima mtu uliokoka hakikisha unazo nguvu. Kama una nguvu ya Mungu halafu sio mpambanaji, utaonewa sana sana. Ndio maana kanisa la Kristo, Yesu aliliacha kanisa lenye nguvu, lakini sio hivyo tu, akamweka na Roho Mtakatifu awe ndani yetu, maana yake anatuongezea nguvu. Kama wewe utakuwa ni mtu wa kutulia, utaonewa sana. Yaani hii dunia ni ya kuonewa onewa tu. Yaani utaonewa onewa. Kwa kuna magonjwa. Kataa magonjwa. Kuna magonjwa mengine yamepangwa kwa kuona vile kawaida tu, kumbe umeonewa tu. Shetani anataka kushughulikia mshahara wako, anataka kushughulikia pesa yako. Maskini ya Mungu, unakaduka, faida yote inaenda kwa maduka ya madawa. Wenzako kwenye maduka ya madawa wanajenga, wewe hali mbaya. Kwa nini? Nashangaa kwa karibu, karibu mteja. Yaani unaitwa mteja. Maduka ya madawa. Wangapi ni wateja kwenye maduka ya madawa? Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.